Kuwepo kwa mashindano haya ya Sekeli Cup na pengine kitu gani cha kumshauri au cha kumpongeza mwanzilishi wa mashindano haya?
Kwa majina anaitwa Dina Ezekia AKK, mwana Simba halisi. Unyama ni mwingi. Kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahia kuja kuangalia mashindano ya hapa Itaga na Igambilo. Kwa kweli vijana wako vizuri, wanacheza mpira. Itaga tulikuwa tunaongoza goli 4-2, lakini cha ajabu sasa hivi wameshaturudishia. Kwa hiyo ina maana inaonyesha dhahiri mchezo uko vizuri, vijana wanapambana. Kwa hiyo cha kushauri mwanzilishi na mshauri aongeze bidii ili vijana waendelee kucheza mpira. Tunachotamani ni kwamba vijana wetu tuwaone wanacheza kwenye timu kubwa kubwa, kwa mfano Yanga, Azam, Simba, ndo tunachotamani tuone. Lakini pia mashindano haya yamefanya vijana wengi hata ambao wanazurura huko mtaani sasa hivi wangekuwa wamejificha kwenye machaka wanasubiri kukaba watu, wanakunywa pombe ovyo, lakini nashangaa wako hapa wanafurahia boli. Kwa hiyo ni jambo zuri amefanya, aongeze bidii, sisi tuko tayari kumpa support.
Sekeli ni kijana wa hapa hapa, pengine sasa unatamani kitu gani aboreshe kwenye michuano hii kwa msimu unaokuja wa mwingine wa mashindano, kwa sababu ni mara ya kwanza?
Kwa kweli nachotamani kufanya, yani awape hamasa vijana, ajaribu kukaa nao, kuongea nao, angalie changamoto gani nao wakabili, kama vifaa vya mchezo, uwanja wa mazoezi, pia inaweza ikawasaidia vijana kuendelea kufanya vizuri.
Wewe ni mwanachama, wewe ni shabiki wa Simba. Sekeli ni shabiki wa Yanga. Unatamani kuona mchezaji akitoka akienda Simba au akienda Yanga?
Oh, mimi natamani muone anaitwa Kibu Denis, Miquissone, Inonga, Ukuta wa Yeriko, ndo nachotamani kuona hivyo. Sitamani kuona anaenda sijui wapi akacheze sijui na Mwamnyeto. Mimi nataka aje huku.
Wewe unashangilia. Sawa. Wewe shabiki wa timu gani hapa? Itaga au
Mimi niko Itaga. Itaga kabisa.
Mchezaji gani ambaye unamuona Itaga mlo ukimchukua hapo tu anaenda kucheza Simba?
Yaani pale kuna ngoma iko pale ndefu ya kishua pale inaitwa DJ Chuga. Kuna Chuga, kuna DJ. Hao nawaelewa sana. Yaani yule Chuga namuona kama Chemaloni. Alafu kuna DJ namuona kama Miquissone. Yaani anakoleza hapa. We asikwambie mtu. Yuko vizuri.
Wewe unatamani sana akacheze Simba?
Yes.
Bwana sawa. Si ujumbe tumfikisha Sekeli. Hebu kwanza tuambie hapa kiuchumi ni utofauti wa mashindano haya na mashindano mengine ukoje?
Kiuchumi.
Tuachane na kiuchumi. Utofauti wa mashindano ambayo yameanzishwa na Sekeli Cup lakini na mashindano mengine ambayo yameshapita kwenye viwanja hivi au hapa hapa Itaga.
Haya yako vizuri zaidi. Haya yako vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia uwanja kwanza umejaa vizuri, vijana wamejitokeza kwa wingi, vijana wanajituma kucheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ni tofauti kidogo na kipindi cha nyuma. Lakini hii inaleta hamasa, yani vijana wanajituma kwa kweli. Yaani ukiangalia hata kuanzia kipindi cha kwanza walivyocheza, kipindi cha pili wako vizuri. Ukiangalia pia na watu waliokuja kushangilia ndo kama hivyo nilivyokuambia wako vizuri. Kama nilivyokuambia vijana wengi wamejitokeza. Unajua vijana sisi tunajua wanajiita Wanyamwezi, kwa hiyo wanapenda misele nini, kama hivi leo unajua ni tarehe 1 watu wanaenda kuenjoy maisha huko town, lakini wako hapa wanashangilia mpira. Kwa hiyo ina maana inaleta hamasa kwamba wako vizuri.
Itaga hapa mnajishughulisha na shughuli gani sasa za kiuchumi?
Mimi niko kwenye wanyamapori, ni tour guide. Yes.
Na shughuli nzima ya kiuchumi hapa Itaga?
Iko vizuri kiasi chake. Ni kilimo na uvuvi. Huko Igambilo huko mbele yake si ndio Igombe huko ndo tunakopata mboga, samaki, nini, dagaa wabichi kama kawaida tuna.
Shukrani sana.
Asante.
Sisi ambao tunaishi majumbani kwetu.